Habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, dalili za mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Emmanuel Arnold Okwi kuweza kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba zinaendelea kuonekana mara baada ya mchezaji huyo kuonekana akipasha ama kufanya mazoezi binafsi akiwa nyumbani kwao nchini Uganda, akiwa amevalia jezi rasmi kabisa ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Ukitizama katika video ambayo nimeweza kukuwekea hapo mwanzo, Okwi anaonekana akiwa anapasha huku akiwa amevalia bukta ya rangi nyeupe ambayo imeandikwa namba 7, lakini pia upande wa kulia mwa bukta hiyo, yani paja la kulia, kuna logo ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, wasi wengine ni Simba Sports Club. Kama jinsi ambavyo inafahamika, Okwi aliondoka katika klabu ya soka ya Simba msimu uliopita ambao walikuwa wanavaa jezi za rangi nyeupe pamoja na nyekundu, na ukitizama kwa umakini bukta hiyo ambayo alikuwa anapasha nayo ni jezi hii ambayo inaonekana walioitumia Simba Sports Club msimu uliopita mpaka wakafika hatua ya robo finali, hatua ya makundi katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hii ndio jezi ambayo ameonekana nayo akipasha Emmanuel Arnold Okwi, kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi kwa baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia ukurasa wake wa Instagram pamoja na mitandao yake mingine ya kijamii, kwa sababu kama inavyofahamika Okwi hivi sasa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Al Ittihad inayopatikana maeneo ya Alexandria pale nchini Misri, na wakiwa wanavalia jezi za rangi ya kijani pamoja na nyeupe. Kwa hiyo wengi walijiuliza na wengi pengine wamekuwa na maswali mengi, kwa nini Okwi asipashe akiwa amevalia jezi za Al Ittihad, na wengine wakauliza iweje apashe wakati amevalia jezi za klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hayo ni maswali mengi ambayo ukitiririka kwenye comments za watu wengi ambao walikuwa wameona video hiyo ya Okwi walikuwa wakihoji basi Okwi pengine anajiandaa kuweza kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam. Na yote hayo inaonekana kutokuwa na msimu mzuri katika klabu ya soka ya Alexandria, kwa sababu mpaka hivi sasa tunapozungumza, katika takwimu ambazo Okwi anazo katika klabu ya soka ya Alexandria pale nchini Misri ya Al Ittihad, hajaweza kufikisha idadi ya mabao 5 mpaka hivi sasa, kitu ambacho sio kawaida yake, kwani msimu wake wa mwisho akiwa na Simba aliweza kufunga idadi ya mabao 18 na kuisaidia Simba kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ikaweza kufika hatua ya robo finali katika michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo changamoto ameonekana kushuka kwenye kiwango chake, uwezo wake wa kufunga, uwezo wake wa kutoa zile pasi za mwisho unaonekana kuwa mdogo sana katika klabu ya Al Ittihad, na hiyo inatokana na factors nyingi ama sababu nyingi sana ambazo zinaweza kupelekea Okwi kiwango chake kikashuka katika klabu ya soka ya Al Ittihad pale nchini Misri. Kwa hiyo tetesi hizi na taarifa bado zinaendelea za Okwi kutaka kurejea katika klabu ya soka ya Simba, na pengine ni hamu kubwa ya viongozi, mashabiki kushuhudia mwamba huyu wa Uganda akirejea katika klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini pia hii ni kwa sababu yeye mwenyewe alitanabaisha ama aliweka wazi kwamba atastaafia soka lake katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ataenda safari zake zote, lakini akimaliza atarejea katika klabu ya soka ya Simba na atahakikisha soka lake ama atatundika daruga zake kutumikia soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Simba ambao walimchukua tangu akiwa kijana mdogo akitokea pale nchini Uganda, na akaja akaonyesha uwezo mkubwa, kisha baadaye akamuuza Etoile du Sahel, baadaye akaenda nchini Denmark, baadaye akarudi akafanya transaction mbalimbali za kwenda vilabu vingine ikiwemo Yanga ndani yake, lakini hakufanikiwa kufanya vizuri, na mara zote amekuwa akishindwa kuperform katika vilabu ambavyo amekuwa akienda nje ya Simba, basi anarejea katika klabu ya soka ya Simba, anawasha moto kisha anaondoka tena. Lakini ukitizama kwa sasa Simba inaonekana kuwa na baadhi ya nyota ambao walitajwa kuja kushikilia nafasi ya Okwi kutokana na yeye kumaliza msimu. Mtu kama Deo Kanda ambaye ndiye anavaa jezi nambari 7 katika klabu ya soka ya Simba ameonekana kuwasha moto wake kivyake akifunga idadi ya mabao 7 katika mechi 12 ambazo ameweza kucheza ndani ya Simba, lakini pia akisaidia idadi ya mabao 4, yani akitoa assist 4 katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo Deo Kanda anaonekana ni mzuri na alitajwa kuja kuvaa viatu vya Okwi, lakini ukitizama kiwango cha Okwi ambacho alikionyesha kwa msimu uliopita, anaonekana Deo Kanda pengine bado hajavivaa vile viatu kwa uhakika wake ama kwa ile hali ambayo inamtosha kabisa. Kwa hiyo wanasimba licha ya kuwa na Deo Kanda na wana appreciate uwezo wake, lakini bado ukiwatajia Emmanuel Okwi, wanasimba wengi bado wanatamani aweze kurejea, bado wanaona hakuna mchezaji ndani ya Simba ambaye amevivaa viatu vya Okwi na vikatoshea vizuri. Kwa hiyo nafasi ya Mganda huyu ndani ya Simba bado itaendelea kuwa ya kipekee, lakini nafasi ya Simba ndani ya moyo wa Mganda huyu bado na yeye itaendelea kuwa ya kipekee. Kwa hiyo kitu kinachosubiriwa ni pengine msimu kumalizika kwa sababu ya virusi hivi vya ugonjwa wa corona, na hatujui ratiba jinsi ambavyo zitakuwa kutokana na ile marufuku ya michezo ambayo imepigwa hapa nchini Tanzania, lakini pia katika bara la Afrika kwa ujumla na duniani kwa ujumla, bado ligi zimeweza kusimama kuweza kupisha maambukizi ya virusi hivi vya ugonjwa wa corona, na tumeshuhudia baadhi ya ligi zikifutwa ikiwemo ligi kuu pale nchini Ubelgiji ikitangaza kufutwa, lakini ukitizama ligi ya nchini Ufaransa, waziri mkuu wa Ufaransa siku ya tarehe 28 alitangaza kuifuta ligi hiyo na matokeo yote yanasaulika mpaka pale mwezi Agosti ligi itaanza upya. Kwa hiyo msimu huu hakutakuwa na bingwa pale nchini Ufaransa, kwa bali msimu utaanza upya mwezi Agosti mwaka 2020. Kwa hiyo barani Afrika bado hatujasikia ligi ambazo zimefutwa na sijui taratibu zitakuwaje kutokana na kusambaa kwa virusi hivi vya ugonjwa wa corona, lakini tulisikia baadhi ya wabunge wakisuggest ama wakipendekeza klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam waweze kupatiwa ubingwa wao kwa sababu mpaka hivi sasa wao ndio wanaongoza ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wameonekana kuwa na kiwango kizuri sambamba na Azam FC ambao wanashika nafasi ya pili, wao wapatiwe ile nafasi ya kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup kutokana na ile michuano ya Azam Sports Federation Cup kuwa haijakamilika ikiwa imefika hatua ya robo finali pekee. Kwa hiyo bingwa wa Azam Sports Federation Cup kama itaendelea michuano ile basi atakuwa hajapatikana, lakini Simba kwa sababu anaongoza ligi, basi watu wengi wameshauri aweze tu kukabidhiwa taji la ubingwa na Azam apewe nafasi ya pili, kitu ambacho kilizua mjadala kutokana na Yanga nao kuona kama wana nafasi ya kushiriki katika michuano ya kimataifa na mijadala ikaendelea kuwa mingi. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kumalizika kwa msimu huu wa ligi, alafu dirisha la usajili liweze kufunguliwa na tuone usajili ambao utafanyika ndani ya kikosi cha Simba. Lakini wana Simba wengi hawana shaka kwamba usajili ambao utakuwa ni wenye furaha na utawapa hamasa kubwa katika msimu unaokuja ni kumshuhudia Mganda Emmanuel Arnold Okwi akirejea katika kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Itakuwa ni kitu cha pekee sana na itakuwa safari yake ya tano takriban kurejea ndani ya Simba, na itakuwa pengine ni yenye mafanikio, tusubirie, ama pengine itakuwa ni flopping, tusubirie. Lakini mara zote kama nilivyoweza kukwambia, Okwi hajawahi kuwa flop ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa ni mfungaji bora mara nyingi sana anaporejea katika kikosi cha Simba. Kama unakumbuka msimu wake wa kwanza kurejea akitokea pale nchini Denmark, alafu akarejea pale Vipers ya nchini Uganda, akarejea sasa Tanzania akawa mfungaji bora katika msimu ule 2016-17 akiwa mfungaji bora, lakini msimu uliofuata pia alikuwa mfungaji bora kabla ya kumpasia kijiti Meddie Kagere ambaye akachukua ufungaji bora katika msimu uliopita akifunga idadi ya mabao 23. Kwa hiyo so far hii ndo taarifa ambayo nimeona nipite nayo kuhusiana na suala la Emmanuel Arnold Okwi ambaye anatajwa kurejea katika kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hebu nipe mawazo yako kama mpenzi wa mpira, unahisi ni sahihi swala la Emmanuel Okwi kuwa anarejea Simba Sports Club kila mara ambapo anashindwa kufanya vizuri kwenye vilabu vya nje? Lakini kama wewe ni mpenzi wa Simba, nipe comment yako. Unasubiri kwa hamu gani kurejea kwa Emmanuel Arnold Okwi katika kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara? Unahisi Okwi atarejea kweli katika msimu ukimalizika, ama unahisi ni porojo tu na bla bla za mitandaoni kwamba Okwi anataka kurejea ndani ya Simba? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.